Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Akazungumza maneno yasiyokuwa ya kisiasa kuwalaumu wakazi wa Ubungo kwamba wamemchagua mtu ambaye hana uwezo wa kuwa mbunge, John Mnyika. Kwa hiyo Julius hakuna kitu ambacho anaweza akakionyesha akasema hiki ameifanya CUF imekuwa brand kubwa kwa kutumia uwezo wake wa kisiasa alionao Julius Mtatiro. Hili eneo moja la ufafanuzi kuhusu ushiriki wake kwenye CUF ambaye yeye aliuzungumza kwenye mambo ya ilani, mtungaji wa ilani za uchaguzi, si mafanikio ya wabunge 15. Hakusema kweli, amesema uongo, lakini amesema hivyo ili mradi apate hicho anachokihitaji. Eneo la pili amegusia mgogoro wa CUF. Mgogoro wa CUF, kama kuna mtu anapaswa kulaumiwa kwa mgogoro tuliokuwa nao, hakuna kama Julius Mtatiro. Yeye ndiye alikuwa mwenyekiti wa mkutano mkuu maalum uliokaa kujadili mazingira ya kujiuzuru mwenyekiti na hatima ya chama. Yeye ndio alikuwa anaendesha kibabe, akienda against na utashi wa mkutano mkuu. Mkutano mkuu unataka mwenyekiti aliyejiuzuru, aliyeweka dhamira ya kujiuzuru aitwe ndani ajieleze. Julius anakataa. Sasa napozungumzia mgogoro umenitosha, umenifanya nitafute mustakabali wa maisha yangu, mgogoro kauleta nani kama sio yeye? Lakini nyewe mnajua pia Julius ndio alikuwa mtu wa karibu wa katibu mkuu wetu, ndio mshauri wa karibu wa katibu mkuu wetu. Kwa hiyo misimamo aliyokuwa nayo katibu mkuu 70% inatokana na ushauri aliokuwa akiupata kwa Julius Mtatiro. Kwa hiyo kama kuna mgogoro unaotusumbua hivi sasa wa kulaumiwa, ni yeye ndio alouanzisha. Na mmeona maandiko yake kadhaa alikuwa akiyatoa kupitia social media, akishutumu ofisi ya msajili, akishutumu serikali juu ya mgogoro tuliokuwa nao. Sasa leo anakuja kusema kwamba mgogoro ndio umemfikisha hapo. Huu ni udhaifu wa kisiasa. Wanasiasa waliokuwa strong huwa hawakimbii mgogoro kwenye vyama vyao mpaka labda vyama vifanye maamuzi ya kuwafukuza, na hata wanapofukuzwa wengine huwa wanaendelea kubaki humo humo mpaka chama kinajiuliza tena. Nitakupeni mfano mzuri uliowahi. Mama Sofia Simba alikuwa na mgogoro mkubwa na CCM, hakuhama CCM, CCM ikafanya maamuzi ya kumfukuza, baadaye yenyewe ikajirudi ikaona ilikosea. Leo Sofia Simba ni mwanachama wa CCM. Kina Nape wapo huko, wana mgogoro mkubwa ambao chama hakijakiri kuwepo kwa mgogoro, lakini nyinyi tu kwa macho yenu mkitazama yanayotoka kwa Nape, yanayotoka kwa viongozi wengine wa chama cha CCM, unabaini pana mgogoro, msigano wa mawazo mkubwa. Nape hajafanya maamuzi ya kuhama chama, kukimbia chama kwa sababu ya mgogoro. Ukitaka kuwa mwanasiasa mkubwa, ukubwa wa kisiasa hujipi we mwenyewe, wanakupa wanaokuona, wanaokupima shughuli zako za kisiasa, misimamo, uvumilivu, uwezo wako wa kukabiliana na changamoto. Na hakuna taasisi isiyokuwa na migogoro. Taasisi zote, vyama vyote vina migogoro, hakuna anayeondoka.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.